Mwenge wa Uhuru 2025 oye! Ndugu Godfrey Eliakim Mnzava oye! Kinyamwenda kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru ndugu Godfrey Eliakim Mnzava, tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2024. Jina la mradi: mradi wa maji kijiji cha Kinyamwenda. Mahali mradi ulipo: mradi upo halmashauri ya wilaya ya Singida, tarafa ya Mgori, kata Itaja, kijiji cha Kinyamwenda. Historia ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 29 mwezi wa 10 2023 na utakamilika tarehe 21 mwezi wa 7 2024. Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi MS Vaxnet Company Limited kwa kusimamiwa na wataalamu wa RUWASA wa wilaya ya Singida wakishirikiana kwa karibu na wataalamu wa RUWASA mkoa. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Taifa, kazi zilizofanyika ni ujenzi wa nyumba ya mashine power house pamoja na uzio, ujenzi wa tangi lenye ujazo wa lita 100,000 juu ya mnara wa mita 6 pamoja na uzio, ujenzi wa vituo vya kuchotea maji 12, ujenzi wa mlambo wa kunyweshea mifugo mmoja, ujenzi wa mtandao wa mabomba yenye urefu wa kilomita 14.6, ujenzi wa mfumo wa nishati ya jua kwa ajili ya kuendesha pampu na ufungaji wa pampu ya maji yenye uwezo wa kutoa lita 13,500 kwa saa. Gharama za mradi. Mradi huu una gharama ya shilingi milioni 955. Hadi sasa mkandarasi ameshalipwa jumla ya milioni 712. Mradi umefikia asilimia 99 ya utekelezaji. Mradi huu unatekelezwa kwa fedha za serikali kuu kupitia mpango wa matokeo kwa maana ya Program for Results P4R. Faida ya mradi: kuwawezesha wananchi wa kijiji cha Kinyamwenda kupata huduma ya maji safi na salama ya kutosha kwa matumizi ya kawaida na kiuchumi, kupunguza maambukizi ya magonjwa yatokanayo na ukosefu wa maji safi na salama, kuwapatia wananchi muda wa kutosha kufanya kazi za kiuchumi hasa kilimo na mifugo na ufugaji. Wanufaika wa mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, mradi huu unawanufaisha wananchi 3134 wa kijiji cha Kinyamwenda na mifugo 4175 kwa kupata huduma ya maji safi salama ya kutosheleza. Matarajio: kuwapatia wananchi huduma bora ya maji safi na salama na uendelevu, pamoja na kupanua miundombinu ya usambazaji maji kulingana na ongezeko la watu. Kazi za kutoa huduma itafanywa na chombo cha kutoa huduma ngazi ya jamii Rift Valley kwa kusimamiwa na ofisi ya RUWASA wilaya ya Singida. Shukrani. Wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Singida, tunashukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji.
Mwenge wa Uhuru safi. Mheshimiwa wetu wa wilaya, tumekuja hapa Kinyamwenda kuja kuona utekelezaji wa mradi huu wa maji ambao unatekelezwa na wenzetu hawa wa RUWASA katika kuendelea kuleta huduma za maji kwa wananchi kama ilivyo dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, eneo ambalo tumemtendea haki Mheshimiwa Rais, mambo yanakuwa sio mengi. Tumekagua, tumeona Mwenge wa Uhuru umeridhika na utaweka jiwe la msingi katika mradi huu. Kazi nyingine zilizosalia hiyo 2% zimalizike na wananchi wameshaanza kupata huduma ya maji. Miundombinu iendelee kutunzwa, jumuiya ya watumia maji iendelee kugawa maji na kusimamia rasilimali za maji kwa uaminifu, kwa uwazi, lakini pia kwa haki, ikiwa ni pamoja na utunzaji wa vyanzo vya maji. Mwenge wa Uhuru oye!
Ndugu kiongozi, karibu sana.